Kuishi na mwanaume ambaye kila kitu kwake ni tatizo. Ni bora nimuue mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Mbona kweupe?
Kaa hapo chini basi.
Nikae.
Mbona mapepe?
Hapo.
Sikiliza sasa. Kwa hivyo mwanangu hapa ndo mtaani kwangu hapo, unaelewa? Ndo napochili hapo. Si unajua? Sema hapo wenyewe mlango umefungwa. Kwa hapo mpaka niende huku chini nikamfuate mwanangu katika ufunguo.
Okay, poa. Kwa mimi nikusubiria hapo.
Wacha mapepo, naulizaje maswali babu?
Hapo.
Tulia hapo, unakuja na ufunguo sasa hivi.
Haina noma. Samani. Sasa mbona unaondoka na begi langu?
Mwanangu, wewe unataka msaada au?
Nataka msaada.
Sasa maswali ya nini?
Basi ondoka nalo.
Mapepe mengi unajamba jamba kwenye maji nini mwanangu?
Nakusubiri.
Baridi tulia.
Poa. Shaibiwa hapa tayari yani. Shaingizwa town. Nimeibiwa kazi. Boss kalipa talaka, sina kazi tena. Nibebea begi langu la nguo. Sasa hivi sina begi, yani sina kazi na sina begi. Mungu Baba. Kumbe hiki naomba kiniepuke. Maana sija hapa nitaishia hapa mjini jamani. Mwenzenu niolewe? Au yuko
Mke wangu, umeshapumzika vya kutosha. Nikipenda uniambie tu, jana ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Itakuwa ni kama sikujibu.
Itakuwa ni dharau.
Nilitaka kukujibu, lakini kwa kauli uliyoiongea siwezi kukujibu.
Lakini tambua kwamba wewe ni mke wangu na wewe ni mke wangu kabisa halali, mke wangu ambaye nimeozeshwa na wazazi wako. Iweje leo unafanya vitu ambavyo mimi sivielewi? Alafu nikikwambia mke wangu unakuwa mkali. Sasa basi, nilicho na mimi humu ndani, nikitaka kutoka nitakuwa naondoka na funguo, hakuna mtu yeyote kutoka humu ndani. Kwa sababu unakiuka sheria na masharti niliyokuwekea katika mazingira yangu. Sitoweza kuishi na mke wa namna hiyo.
Mimi wewe mwanaume?
Nikitoka humu ndani hakuna mtu atakayetoka kwa sababu nitatoka na funguo. Nyoo. Thubutu uone.
Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso.
Mke wangu, mbona uko busy sana na simu hunywi chai?
Wewe kunywa tu. Mimi nitakunywa kwa muda wangu. Au ndo nataka niongee ili nionekane nina gubu?
Hapana mke wangu, nimekuuliza tu.
Sawa.
Kuna jambo nataka nikushirikishe. Katika kampuni yetu kuna project tunaifuatilia ya mashamba karibuni hekari 100 na bado hatujaweka katika mikono yetu. Tutakapofanikisha hilo zoezi tutapata pesa nyingi sana. Hivyo basi nataka tununue gari la kampuni. Unaonaje hilo? Ina maana naongea peke yangu, si ndio hivyo?
Nilidhani naongea na simu, kumbe unaongea na mimi.
Nataka tuchukue gari ya kampuni. Unaonaje hilo?
Utajua mwenyewe, ununue usinunue, shauri yako.
Mke wangu, ni yale yale ya siku zote au kuna mengine?
Sema unataka nini nikupe? Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Bwana ndugu yangu, mambo vipi?
Safi tu.
Uko poa? Bwana, kwanza mimi kwa majina nijitambulishe, naitwa Chawa. Mimi bwana, jana nilipata matatizo katika huu mtaa. Nilitoka hapa nikawa nimekaa sehemu kwenye nyumba moja. Akaja msichana mmoja, yani haeleweki ni msichana au ni mvulana, yani yupo yupo tu, jinsi yake haieleweki. Yule dada akaniambiaje, kaka, mimi nitakusaidia sehemu kufanyaje ya kulala. Bwana, sikanipeleka kwenye nyumba moja hivi mjumba mjumba. Kanitelekeza pale, kaniambia tukafuata ufunguo, lakini cha ajabu mpaka leo hajarudi. Sasa najiuliza ufunguo amefuata Marekani au? Sasa ndugu yangu, baada ya kuamkia pale hapa ndo naona nazunguka zunguka hapa, natafuta kwa bosi wangu. Mimi na bosi wangu anaitwa Mr. Charles. Sasa mimi nimezunguka sijapaona, sababu mimi ni mgeni yani, nilikuwa mle ndani lakini nilikuwa stoki. Sasa ndo maana bahati nzuri nimekutana na wewe. Vipi ndugu yangu, unaweza kunielekeza hapo kama unamfahamu huyo Mr. Charles?
Aye, kibigibigi hivi.
Ana tumbo kubwa hivi. Yaani ile tumbo alilokuwa nalo lile, kama ingekuwa ni mwanamke ile mimba ingekuwa na miezi 9 au imepitiliza. Unajua hizi zile mimba za kurogewa, unabeba mimba ya miaka 9. Kila siku inaongezeka. Ndio tumbo lake lilivyokuwa refu.
Huyo bwana Chazi mimi namfahamu. Lakini kwa jinsi ambavyo nilivyokuona na jinsi ambavyo unaongea, mimi nikajua ma representer wa mtandaoni, nikajua labda ni watu ambao wanafanyia mahojiano. Sawa, acha nikuelekeze. Sasa hapo unanyosha hii hapa barabara. Unatembea kidogo kwa mbele kuna nyumba fulani hivi imeendaenda juu, unakata. Ukikata hapo kwa mbele utaona nyumba nyeupe Ndio hiyo hiyo.
ya ghorofa. Aha. Ya jeupe.
Bila shaka ndo hapo.
Sina ghorofa ghorofa hivi.
Hivyo hivyo.
Ndio huyo, itakuwa ndo hapo hapo bwana. Kumbe nakaribia. Ah, basi ndugu yangu nashukuru bwana kwa kunisaidia.
Sawa. Alafu unaonekana unatokea mkoani eh?
Yaani mimi nimetoka mkoani. Sasa yule boss aliponileta town, nilipokuja town, mimi kazi yangu ikawa ni kufungua geti. Nafungua geti, watu wanaingia, watu wanatoka, gari zinaingia, gari zinatoka. Ila sasa mimi sijai kuagizwa hata sokoni, kuagizwa sehemu yoyote. Mimi nilikuwa mle mle wa ndani. Kwa aliponifukuza nilipotoka ndo nimeibiwa. Na sasa hivi nimepatafuta sipajui, sababu nilikuwa tu Nakaa ndani kama utumbo.
Ushauri tupunguza kuongea maana ulimi utakuja kukuponza.
No, mimi sio unaongea sana. Mimi ni MC wa misiba. Mimi ni MC wa misiba. Kwa hiyo hata wewe siku ukifa, unaweza ukanialika kwenye msiba wako nikafanya MC. Haina shida, malipo madogo tu.
Sawa.
Bana, shukrani sana.
Halo boss, habari ya asubuhi.
Salama Prince. Vipi, ushafika ofisini?
Nimefika, nipo nje ya geti hapa ndo nataka kuingia ndani.
Sasa mimi leo sitofika. Kuna mambo kidogo nafuatilia. Ningependa uhandle kila kitu.
Okay, halina shida hilo. Vipi, hakuna tatizo wewe?
Hakuna tatizo.
Basi sawa, nimekwisha na bosi wangu.
Asubuhi njema. Wife, kuna tatizo?
Chawa getini hayupo na begi lake ndani halipo. Unaweza kuniambia Chawa yuko wapi?
Wife, nilitaka nikwambie kuanzia jana. Ila wewe jana ulikuwa hupo katika mudi kabisa. Hivyo basi, mimi Chawa nilimfukuza.
Nini wewe mwanaume? Kwa hiyo humu ndani chochote unachotaka kufanya unafanya tu, si ndio? Sasa nisikize nikwambie, wewe usiamue kumfukuza Chawa na muda mchache sana kukaa humu ndani mwako. Usipomrudisha Chawa na mimi nitaondoka.
Hakika ndoa ina siri nzito. Usinione nacheka na furahi, ndani yangu napitia mateso mazito. Ndoa ni kitu kizuri kilichoumbwa na Mungu, na ili istawi mbolea yake ni amani na upendo. Vikikosekana hivyo, basi utakutana na teso la ndoa.
Teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso.
Vipi mzee? Unaonekana uko busy sana leo.
Hamna, ni kawaida tu ndugu yangu.
Na bosi mpaka sasa hivi hajafika. Na sio kawaida yake. Atakuwa amepatwa na tatizo nini?
Wakati naingia ofisini niliwasiliana naye. Aliniambia kwamba leo hataingia kazini kwa sababu kuna mambo anayafuatilia wilayani.
Oh, okay. Basi acha nikuache ndugu yangu.
Haina noma mzee.
Mke wangu, naomba unisamehe kama nitakuwa nimekukosea. Na ninachokuomba usije ukatoka humu ndani. Acha mimi niende nikamchukue Chawa.
Naondoka.
Kwani ulivyokuwa unaingia uliniambia?
Mke wangu, punguza jazba. Nimekwambia naenda kumleta Chawa, nitarudi naye.
Ukitaka nenda na usipotaka basi.
Lakini hayo sio maneno mazuri unayoniambia. Kumbuka kwamba mimi ni mumeo. Kinywa chako kinataka kiwe na stara kwangu, hata kama nimekukera kiasi gani. Acha mimi niende.
Boss. Boss. Boss, samani boss, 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 boss wangu, boss wangu, boss wangu. Boss, naomba unisamehe unirudishe kazini. Yaani boss, siku moja tu ambayo nimekaa mtaani bila kazi. Yaani naambiwa mimi nimeteseka. Yaani nimejikuta naanza kusema serikali vibaya. Mara oh, serikali haifai, rais aliyepo madarakani hatufai. Kumbe anatufaa, sema tu mimi ndo sina ajira. Sasa boss, naomba unirudishe kazini boss. Yaani boss wangu niko chini ya miguu yako. Boss, boss naomba unisamehe, niko chini ya miguu yako lakini sikuchungulii boss wangu. Yaani boss unaambia kwamba Dar es Salaam hii ukiwa huna kazi, kazi unayo. Hey. Sisi tukasema eti niko Dar sina kazi, kazi unayo ya kutafuta kazi. Bosi, nakuomba unisamehe nirudi kazini. Bosi, umenisamehe? Mbona umenisamehe haraka haraka? Au unataka kunitoa kafara? Ila hapana, wewe ni mtu wa Mungu. Boss, yaani kama umenisamehe, nasema nashukuru sana kwa kunisamehe kwa sababu mtaani watu walikuwa wananicheka, yani wanasema oh, alikuwa anajifanya anaishi ushuani, sasa amerudi nyumbani anakaa kwenye kanyumba kana kovuja. Nakwambia bosi, yani mtaani maisha yalikuwa magumu. Lakini sasa nakushukuru bosi kwa kunirudisha kazini jamani we. Mungu akupe maisha marefu, akupe vichwa viwili. Bosi pita bosi wangu, pita juu ya kichwa changu kabisa. Ya wewe mtoto utaniumiza. Pita bosi, karibu ndani bosi wangu. Bosi kubwa. Mungu akuongezee maisha marefu, yani unakwenda mbinguni bure. Nitaenda kukuombea kwa mchungaji uende mbinguni. Yaani wewe fanya dhambi, dhambi zako zangu. Na siku Mungu akitaka kukua na tena bosi hautaumwa, ukitaka kuumwa mimi naumwa kwa ajili yako. Bosi wangu nakupenda sana jamani. Nimerudi mjengoni. Nimerudi White House.
Kuna nini kinachoendelea mpaka sasa? Sawa. Nakuamini na naamini unachokifanya. Kumbuka, tumebakiwa na muda wa wiki 3 tu ili kampuni ingie mikononi mwetu. Na kama utafeli, tutakuwa tumepoteza kila kitu. Sawa.
Hivi nikupe nini ili ujue bado nakupenda? Hivi nikupe nini? Niambie, sema unataka nini? Sema unataka nini? Nikupe. Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao.